형.
Wakati tumeianza episodi ya 12, tunaanza pale ambapo basi kijana Sehun alikuwa amekuja na picha ili tuweze kwenda vizuri, na naamini kwamba na wewe pia ni mfuatiliaji unaelewa. Kijana DO alikuwa mwanzo hajaelewa ni nini. Yeye alichoona kwenye picha ni Jioni. Anasema aisee, lakini alikuwa mrembo kinoma.
귀엽다.
Jamaa akamwambia ndio, ndio, sawa. Lakini namzungumzia huyu kijana hapa, we kushoto.
않아?
Hauoni kama ni mtu ambaye tunamfahamu? Sasa akasema huyu si Chioni. Chioni ndiye.
왜 그래?
Oya, nini kinakusumbua? Akasema mwanangu nimezingua.
왜 그래?
Unamaanisha nini?
너 혹시
Labda kuna kitu.
떠오르지 않아.
Akasema hapana. Yani kusema ukweli, yani kila ninapojitahidi kwa habari ya kutafuta Melody nashindwa kabisa.
너
Kijana amepoteza hirizi yake, sasa anapambana kweli kweli aweze kupata hirizi yake tena.
아프냐? 소영도 죽겠구만.
소영
Anasema unajua nina hofu sana kuhusiana na Suho.
혼자 있는 거
Jamaa haendelei vizuri, bado yuko hospitali. Halafu pia amekuwa na msongo mkubwa wa mawazo. Utakumbuka kilichotokea kipindi cha nyuma, ilikuwa ni bahati mbaya, siku ambapo alikuwa wana rehearsal. Hapa Chan alikuwa amepita, begi lake likagusa chupa ya maji, Suho akadondoka na mguu wake ukawa umeama kwenye joint pale. Akasema da, sijui kwa nini siipati.
닮았는 닮았어.
Sijui nitaipata wakati gani. Mwanangu huyu anafanana naye kabisa, yani 100%.
아직
Ya, yani ndio yeye kabisa.
궁금해 죽겠네.
Mimi mwenyewe mwanangu natamani kupata ukujua ukweli. Sasa anayezungumziwa ndo huyo akawa anapita. Kaenda akachukua maji ya kunywa, akaja sasa anapiga maji pale. Wakamtazama. Sasa akaja akashtukia, mbona wananitazama sana?
뭘 봐?
Nyinyi mnashangaa nini? Mnaangalia nini?
뭐?
Nini? Sasa kuzungumza chochote hawawezi, ni kama brother yao kwa upande wa kama familia na nini. Yaani kwa familia yao kama kundi lao. Mwanangu, lakini mbona kama sio yeye? Hawezi kuwa yeye bwana. Sasa tunakuja upande wa pili kuna vituko vya binti Jioni. Anajiona ni kana kwamba yupo kwenye kiganja cha mkono na anakimbia, alafu mbio haziishi. Na huyu babu ni kama yule yule ambaye tulikuwa tunamuona kwenye ndoto za Chanye. Yule kijana yule ambaye alikuwa anaugua homa. Mara ya mwisho tunachojua ni kwamba alipewa mkufu wa bahati. Sasa upande huu binti anaonekana anakimbia kwenye kiganja cha mkono na babu anamwambia, yani itabidi ukimbie mpaka ujue ninachokitaka. Sasa binti watu wanahema kwelikweli. Anasema lakini babu nitakimbia sasa mpaka wapi? Mimi nishachoka. Yani nakwambia mpaka ucheme, mpaka ucheme. Akamwambia ina maana bado hujaelewa tu. Hujaelewa kitu ambacho namaanisha. Babu tafadhali. Basi binti akadondoka. Kumbe alikuwa anaota.
이거 지겹지도 않냐?
Hivi wewe huchoki kulala? Unalala mpaka saa ngapi na utaacha lini hiyo tabia ya kulala macho yako wazi?
뭐냐?
Unitambue hata mimi mama yako pia.
아,
Mama.
그래.
Ni mimi mama yako, mpuuzi wewe.
들락거려서 그런가 할아버지가.
Unajua babu yake na Chan amenitokea kwenye ndoto. Sijui inawezekana labda kwa sababu naendaenda sana kule. Amekutokea eh? Anasema ndio. Mama yake hakumwambia chochote. Sasa tunakuja sasa mpaka upande wa pili mjengoni. Kumbuka kijana bado kinachomsumbua ni hirizi yake. Jamani nimesema ikiwa babu amesema mkufu alipewa na mganga.
여기서
Na ni mkufu au una kidani ambacho kinahusisha mambo ya kupata mabahati manini. Sasa jamani hapo tunaongea kitu gani tena? Si hirizi hiyo. Manake wanasema mkufu, lakini je kama ni hirizi imefungwa fungwa kama mkufu, umekuwa kitu kizuri na nini kinachovutia mtu akiona umevaa shingoni haelewi. Na hapa tunapata picha fulani ambapo inabidi tujifunze pia kwamba wakati mwingine msipendepende sana kila kitu. Mtu mwingine atakupa mkufu wako, mkufu wake, kumbe ni hirizi umeivaa. Mambo nashangaa na kwa mabaya tu na nini, kumbe umevaa kitu ambacho kinakufanya wewe uende katika mambo fulani, yani mambo yanakuwa kombo. Sasa tazama, kulikuwa kuna sehemu ya kuanikia makoti. Kijana akijua anaanika koti, akashangaa kuna mlango wa siri unafunguka. Hii ni sehemu ambayo basi kulikuwa ni sehemu ya maficho ambapo babu yake alikuwa anafanyia sana huko mambo yake. Ni kichumba ambacho kwenye hii nyumba ukiwa kule ndani kule unaweza kudhani labda unachokiona mlangoni ni kabati kama shelf tu. Kumbe kuna sehemu ambapo ukigusa basi kuna mlango unafunguka. Na huo mlango ukifunguka basi kuna kama chemba kule chini. Yani kama vile pango hivi underground. Unaingia kuna ofisi kabisa, angalia pale kuna meza, kunaonekana kuna taa, kuna sehemu ukiwasha ukutani taa zote zinawaka. Sasa upande huu jioni leo alikuwa yuko bize katika kusafisha safisha nyumba, akakuta picha ambayo ilikuwa imeachwa mezani.
이거 내 사진이잖아.
Sasa yeye kwa sababu anaijua hii picha akasema hii si picha yangu. Na tunakumbuka ni kaka yake Gwangsu, yeye mwenyewe ndo alimpatia mmoja wa watu ambao wanatoka katika nyumba hii. Kwa hiyo ndo maana binti amejitambua haraka.
혹시
Akasema au labda pengine
아니, 틀림없어.
hapana, haiwezekani. Sasa huyu sio nani kweli? Yaani akawa anajiuliza, we Gwangsu mpuzi kabisa wewe. Yaani mpaka nasikia aibu. Sasa akiwa anataka kutoka hivi, akasema sasa hapa mbona Chioni ameacha sweta lake hapa?
얘는 왜 옷을
Akawa analifuata sweta, lakini alipofika pale akakuta ni kama mlango uko wazi, yani kama sehemu ambayo inaonekana kuna kama vile pango hivi.
원래 이랬나?
Basi akachukua lile sweta akijua anakwenda kulifua. Sasa kumbe kuna kagia kale ambapo kakirudi juu mlango unajifunga kwa nje kule. Sasa binti haelewi. Kidogo akasikia kuna mtu anakuja upande huu. Chan anadhani labda pengine ni miongoni mwa washikaji zake. Sasa kashamuona aliyejificha. Tazama binti ana vituko sana. Yaani kajificha juu, eti kajificha na tenga.
에.
Oya. Wale ambao wanajifichaga kichwa tu mwili wote uko wazi, tujuane hapo kwenye comment.
뭔데?
Binti akamwambia wewe, kijana akamwambia wewe vipi? Unajifichaje hivi? Nisaidie kusimama. Kijana akamwambia pumbavu nini? Kamwacha hapo. Basi akiwa ameelekea upande ule wa pili, ilibidi sasa binti naye pia ajiongeze. Kwa hiyo ikabidi ainuke, na sasa wako wawili tu humo ndani. Bado kijana hajajua kama mlango kule nje umejifunga. Labda pengine angejitahidi ajue namna gani unaweza kutoka.
뭐예요?
Binti akamuuliza, hii hapa ni wapi? Kijana akamwambia hayakuhusu. Kilichomleta huku ndani ni mkufu tu.
뭘 그렇게 쳐다
Akamwambia, mbona kama unanishangaa?
반했냐?
Unanitaka?
뭐래?
Wacha ujinga wewe. Kuna ile kujibu fulani wako kama una uhakika hivi. Kumbe unamtaka hapo. Unanitaka? Afu acha ujinga wewe.
여기 할아버지였나 봐.
Kama huna uhakika hivi. Lakini kumbe unataka. Akasema inaonekana hapa ni sehemu ambapo basi yule mzee alikuwa anapatumia kama sehemu yake ya maficho.
이런 게 있다고 왜 말...
Akamwambia unajua bado unajiuliza eh? Ni kwamba hakuna mtu yoyote ambaye amewahi kuniambia kama kuna sehemu ambayo ni ya maficho kama hii.
어? 이게 다 여기
Hii iko hapa. Sasa kuna kitu fulani binti aliona ni kamba ya kuruka miguu.
누가 살았어?
Kama mnavyojua kuna kamba za kuruka zinakuwa na viholda vya kushika huku na huku. Akamwambia sasa hii imeletwa hapa na nani? Akamwambia kumbe unaijua eh?
다 티나거든?
Mimi naweza kuiona hali yako ya kubadilika kama ukiwa umebadilika mita 100 kutoka uliko.
네가
Akasema kipindi fulani ambapo nilikuwa nikipata shida nageuka na kuwa mwekundu, kuna rafiki yangu mmoja wa kiume ambaye nilikuwaga naye utotoni.
그렇게
Yeye alikuwaga ananiletea hii kamba ananiambia ruka. Nikiruka na kuwa sawa. Sasa kijana akapenda kwamba imeletwa mada yani ambayo walikuwa wanaitaka.
그만.
Kusema rafiki yako alikuwa na miaka 6 sio?
6살인 거 어떻게 알았지?
Binti akamuuliza wewe umejuaje kama alikuwa na miaka 6? Yani binti kashangaa. Akamwambia wewe kwa nini usifikirie ili uweze kujua kwa nini nimejua?
뭐? 행동이
Akamwambia lakini mbona kama hii imekaa kitoto sana?
양아동 같긴 하네.
Hivi kwa nini unapenda mambo ya utani? Akamwambia sahau basi.
바랄 걸
Hiki ndio kitu ambacho nilikuwa nakitarajia kutoka kwako. Basi wakiwa wako wawili wakaendelea kupiga stori, akamwambia basi tuondoke, tutoke huku ndani. Sasa binti anaogopa kumwambia mlango umejifunga. Eti tuondoke huku ndani. Basi tazama kijana ametangulia mbele, anafika kule mbele sasa ambapo ndo mlango upo. Anakuta pamejifunga. Binti yuko huku nyuma kana kwamba hajui kinachoendelea. Akarudi, kakasirika kinoma.
왜요?
Nini jamani?
네가 닫았냐?
Umefunga ule mlango? Sasa akamwambia labda ulijifunga wenyewe, ulijifunga wenyewe, ulijifunga wenyewe.
아니다!
Kijana akasema Mungu wangu.
열쇠.
Akamuuliza kwani ina maana hauna funguo?
아, 난 있는 줄 알았.
Mimi nilidhani labda una funguo.
왜 들고 오냐고!
Sasa kwani ni hilo sweta nani alikwambia ulilete huku? Akamwambia mimi nilijua labda linatakiwa kufuliwa. Masikini we. Binti kajikuta. Sasa aliponyoosha mkono binti akajua, kaambiwa haya twende apeleke mkono.
아, 뭐 하는 거야?
Pumbavu, nani amekwambia nataka mkono wako bwana?
폰 달라고.
Nipatie simu nipige mimi, jamaa waje kututoa huku. Sasa najisachi simu kaacha juu kule. Anasema siko na simu hapa. Mungu wangu. Jamaa akasema hapa tumekwisha. Sasa anajiuliza wanatoka vipi huko chini? Jinsi palivyo underground, utamuita nani huku chini akusikie? Akasema nisamee, masikini we. Basi mabahati mbaya yanazidi tu kuongezeka. Kijana mpaka ucheme. Inabidi utafute mkufu mpaka uone. Basi unaweza kuona waliita kulikweli. Baekyun, Baekyun, Dio, fungua mlango. Maskini mtoto wa watu kule naye analia mama.
Hao washikaji ambao wanaitwa DO pamoja na Baekhyun, Sehun wako zao busy wanacheza game. Cheza game makelele. Kwa hiyo walikuwa hawasikii kitu chochote ambacho kinaendelea kule, na unaweza kuona ikafikia time wakasinzia kabisa. Upande huu pia nyumbani binti, mama pamoja na kaka yake na binti Gwansu pamoja na mama yake, naye nao wamelala kabisa, yani tayari imeshaenda kama mpaka saa 5 usiku hivi.
밝을 때까지 이러고
Sasa ina maana tutakesha hapo usiku kucha? Binti anajiuliza.
안 일어나.
Hebu angalia hapa chini palivyo pa baridi.
야,
Aya, sogelee.
네?
Nini?
아, 붙으라고.
Acha ujinga bwana, nisogelee mimi. Basi ikabidi kutumia sweta lake maskini, wakajifunika.
위급 상황.
Akamwambia hii ni dharura tu imetokea.
내
Ndio, ni dharura tu.
상황이니까.
Asa kumbuka kijana naye anaugua homa. Masikini kwa bahati mbaya napo anajikuta yuko katika hali ambayo ni asintofahamu. Wako wenyewe tu wawili kule chini. Hii ni nafasi nzuri sana ya kujiwekea mambo, ikiwa basi kijana ataitumia nafasi, kwa sababu wako katika eneo ambalo hakuna mtu mwingine yoyote anajua wako wapi. Ni saa 5 usiku tayari, wenzao wamesinzia. Nyumbani binti nako anasubiriwa, hakuna anayejua yuko wapi.
둔태아,
Aka mind sasa, kaamka. Unajua ni mpumbavu sana wewe. Unanisikia ninachokwambia? Lakini sasa kamwambia mimi ni kama anataka kumfungukia yeye ni nani.
내가 바로
Na chuma ndo kinaishia hapo. Umeona mambo hayo? Umeona mambo hayo? Bonge moja la picha mzee. Yaani hapo ndo episode ya 12 sasa imekatikia hapo. Hebu niambie kwa mfano nikikuachia hapa njiani alafu nisiendelee mbele tena, utajisikiaje kwa mfano? Fanya vyovyote basi unavyoweza, hakikisha umesubscribe, bonyeza pia na alama ya kengele, na ikiwezekana hebu ukiandika comment pia niambie unaitwa nani, alafu niambie unatazama ukiwa maeneo gani. Kama uko nchini, nje ya nchi ya Tanzania, uko Ulaya, uko popote, niambie hapo ulipo ni wapi. Nitafurahi sana kukutana na meseji yako ukiwa unaniambia pia basi unaitazama hii ukiwa pande zipi. Asante pia kama basi leo utashare, kwa sababu hicho ndo ambacho naimba kila wakati. Nisaidie kushare kadiri uwezavyo. Nitapenda kuona kama wewe ni shabiki namba 1 ambaye kama una enjoy, unafurahi kila unapotazama unabonyeza like. Kila ukienda kwenye episode mpya unabonyeza like. Ukitaka basi kupata episode ya 13 utaona pia hapo chini kwenye sehemu ya comment nimepin hapo, nimeandika Dear X episode ya 13 na nimeweka na link. Ukigusa tu hapo unakwenda kwenye episode ya 13.